Serikali tumefanya uchambuzi na nimejiridhisha kwamba hizi kampuni nne ambazo kila mwaka huwa tunawapa vibali vya kuingiza sukari, wafanyabiashara wasambazaji nchini, sukari huwa mnaifuata Dar es Salaam. Sasa atokee mfanyabiashara yeyote aje kuwa na kisingizio chochote, na tunafuatilia. Bodi ya Sukari, Tume ya Ushindani na vyombo vya ulinzi na usalama wako wanachunguza mikoa yote. Wale wafanyabiashara ambao mnataka kuleta ujanja ujanja kipindi kama hiki ambacho ndugu zetu Waislamu wameanza mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapambana na corona, mambo ya logistics duniani mnajua yamekuwa na changamoto. Sasa kuna wale wafanyabiashara ambao wanajua kwamba huo ndo kipindi chao cha kupata utajiri bila kusweti. Sasa ole wenu, tukiwabainisha si kuwafutia tu leseni, yani tuna blacklist moja kwa moja, hamtaweza kupata leseni mahali popote hapa nchini, labda kama sio serikali hii. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara mnaosambaza sukari nchini, iwe ni imeingizwa nchini na TPC, iwe imeingizwa nchini na Kagera Sugar, Mtibwa au Kilombero, wamekuwa wakiwauzia kutoka Dar es Salaam. Na ndio maana bodi ya sukari baada ya kufanya uchambuzi tukaona ili kuwalinda walaji, yani Watanzania wengi ambao wako vijijini, basi tutoe bei ya ukomo wa juu kwa upande wa rejareja na kwa upande wa bei ya jumla. Ile bei ni ya ukomo, ni ya juu, sio kwamba yani lazima iwe hiyo, inaweza ikawa chini, lakini tumefanya hivyo ili kuhakikisha Watanzania angalau yani hawa wafanyabiashara pamoja na kutafuta faida hawazidi hicho kikomo. Na nitumie waandishi wa habari kupitia kwenu, mikoa ile ambayo iko mbali, kwa sababu hii sukari haijazalishwa hapa nchini, imeingizwa nchini kufidia kwenye ile sukari ambayo ilikuwa imeshazalishwa. Na kama mlivyoona kwenye viwanda vyote nilivyovitaja, ikifika mwezi wa 3 mpaka kwenda mwezi wa 6 huwa wanafunga kwa ajili ya kufanya ukarabati. Mmeona mitambo imeshushwa, wanafanya ukarabati ili warudi kwenye uzalishaji mwezi wa 6. Hapo wametuambia wanaanza mwezi wa 6 tarehe 16. Ukienda Mtibwa watakwambia hivyo hivyo, wana tarehe yao ya kuanza, Kagera Sugar na Kilombero Sugar. Sasa hicho kipindi ambacho viwanda huwa vinafanya ukarabati, serikali huwa tuna plani mapema na kuwapa vibali vya kuingiza sukari kwa kiasi kile ambacho Watanzania tunahitaji. Kwa hiyo ni kila mwaka, lakini ili tuweze kuondokana na changamoto hii ambayo inajirudia kila mwaka, ndio maana serikali tukawa na mkakati wa kwamba kufika mwaka 2024-25 tuwe tuna uzalishaji wa sukari wa kutosha nchini kupitia viwanda hivi na viwanda vidogo na vya kati. Na hayo malengo tutayasimamia kuhakikisha tunafanikiwa. Tulikuwa tunapiga hesabu Kagera Sugar wakizingatia mpango kazi na maelekezo ambayo yalikuwa kwenye mkataba wa kubinafsisha, Mtibwa, Kilombero wakafanya kama walivyofanya TPC, tutafikia hayo malengo na tutazidi, tutakuwa tuna ziada kubwa. Lakini hatutaishia hapo. Nimewalekeza Tanzania Sugar Processors Association kwenye katiba yao wana limiti kwamba mzalishaji yeyote atakuwa mwanachama akiwa anazalisha tani 10,000 na kuendelea. Nimewaagiza kwamba wapitie hiyo katiba, washushe hivyo viwango, angalau hata wazalishaji wa kati kama Manyara Sugar Company, yeye anazalisha tani 6,000, lakini kwa sababu ya kile kigezo ambacho kiko kwenye Tanzania Sugar Producer Association kwamba uzalishe kuanzia tani 10,000, yeye utamkuta hawezi kuwa mwanachama na matokeo yake hawezi kuenjoy zile faida, kwa mfano za mbegu za miche ya miwa na mambo mengine. Kwa hiyo naamini kwa sababu hawa ni wazalishaji ambao naamini ni raia wema na wanataka kuunga mkono jitihada za serikali kujenga uchumi wa viwanda, hiyo threshold ya uzalishaji wa tani 10,000 muishushe iwe angalau 5,000, ili sasa kupitia bodi ya sukari, iwe ni sheria, iwe ni kanuni au sera ambazo zimekuwa zikiangalia wazalishaji wakubwa peke yao, sasa muda umefika tusaidie hata wazalishaji wadogo waweze kutoa mchango wao katika uzalishaji wa sukari nchini. Nitaenda hata Manyara Sugar Company ambao wanazalisha tani kwenye tani 6,000. Kwenye malengo yao unaona wamevuka viwango, yani kwa 16%. Sasa wale tukiwa nao maeneo mengi nchini kwenye mikoa mbalimbali, na hao wakubwa wakazalisha kwa mujibu wa malengo na mikataba ya kubinafsisha, hii nchi tutakuwa tuna fursa kubwa sana, yani tutatengeneza ajira nyingi za vijana na akina mama, tutakuwa na sukari ya kutosha kwa ajili ya masoko ya SADC na Afrika Mashariki, na tutajenga uchumi mkubwa. Umeona hapa TPC, reli ambayo ilikuwa imekufa miaka zaidi ya 20 kutokea Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia hapa.
Hiyo reli inapita hapa mpaka kiwandani. Kwa hiyo kama ni mzigo mkubwa inauchukua inaupeleka maeneo mbalimbali kwenye bara letu la Afrika. Huo ndio mkakati wa serikali. Yale ambayo yalikuwa yamekwama miaka mingi, serikali ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli mnaona tunayafufua. Ni vision hizi ambazo baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere alishaangalia mbali, na Mheshimiwa Rais Magufuli amekuja na huo mkakati kwa sababu anajua viwanda hivi vikifanya kazi kwa tija, kile kilio cha ajira za kina mama na vijana nchini tutakuwa tumekipunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nawapongeza wenye viwanda vya sukari kwa kazi mnayofanya, lakini bado mnaweza mkafanya vizuri zaidi.